Makuu ambayo Bwana umedhihirisha katika ulimwengu. Umejithibitisha kwamba wewe ni Mungu tangu ulipoanza kuumba mbingu na nchi. Umejithibitisha kwamba wewe ni Bwana tangu ulipoanza kutenda. Umejithibitisha kwamba wewe hakika unaweza tangu ulipoweza kutenda, na tangu ulipoweza haujakoma kutenda. Tangu ulipoanza haujakoma kutenda. Tangu ulipojifunua haujakoma kutenda. Na ndiyo maana kila itwapo leo Bwana, twasogea mbele zako kusifu jina lako, twasogea mbele zako kuliinua jina lako, twasogea mbele zako kwa ajili ya kuinua ukuu wako. Wacha asubuhi ya leo pia, siku ambayo Bwana umeifanya, siku ambayo Bwana ukatuweka tena kuwa hai, siku ambayo uliiandaa kwa ajili yetu Mfalme. Baba yangu na Mungu wangu, hatukustahili kuiona, ni neema yako tu na umetupa sisi kuiona.
Yes, Jehovah.
Na kwa neema hiyo Bwana, wacha nitangaze sifa zako asubuhi ya leo. Wacha nitangaze ukuu wako Bwana. Ni wewe Mungu uliyesifika unayekaa katika kiti chako cha enzi.
Ndiyo Bwana,
Ni wewe Mungu uliyesifika unayekaa mahali pa juu palipoinuka.
ndiyo Bwana,
Ni wewe Mungu unayesifika unayekaa mahali patakatifu pa patakatifu.
Bwana, tuko mbele zako saa hii Bwana, tuko mbele zako saa hii Jehova, tuko mbele zako saa hii Jehova.
Ni wewe Mungu unayesifika unayekaa mahali palipoinuliwa juu, mahali pa sirini Baba, mahali ambapo Bwana swali lako siku zote unauliza, nani awezaye kupanda na kukaa hapo? Baba yangu na Mungu wangu, wewe u juu ya kila kilichopo, u juu ya kila kinachoonekana Bwana.
Sahihi Jehova.
Baba tunashukuru.
Tunashukuru, tunashukuru.
Robo sheke rabashanta.
Asante Yesu,
Asante.
Yesu, asante Yesu, asante.
Tunakushukuru Yesu wangu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante.
Tunakushukuru kwa upendo wako. Tunakushukuru kwa ibada yako takatifu. Tunakushukuru kwa uwezo wako. Tunakushukuru kwa mkono wako.
Oh, asante Yesu, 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 asante Yesu.
Tunakushukuru kwa rehema zako. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu. Tunakushukuru mfalme wa amani. Utukuzwe Mungu wa milele tunayeishi. Utukuzwe Bwana. Uinuliwe Mfalme. Baba yangu unayeishi na kudumu milele yote, asubuhi ya leo wacha sifa zikurudie wewe peke yako, maana unastahili. Asante kwa ajili ya ibada takatifu ya kukusalimu wewe Mungu wangu uliye mtakatifu. Asante kwa ajili ya kujihudhurisha mbele zako.
Yes.
Asante kwa ajili ya kuungana na viumbe wa mbinguni na uumbaji wako, hata tukakaa pamoja mbele zako
Oh, yes.
kukuabudu wewe asubuhi ya leo. Sasa leo naona Bwana ametaka kuuchambua mwili. Neema Mungu itoshe hizo dakika chache nilizosema niweze kumaliza hii. Kuuchambua mwili kwa maana kwamba kuutofautisha mwili wa rohoni unaotokana na toba na mwili wa dhambi unaotokana na anguko. Anguko la Adamu na Hawa lilisababisha ama ndio lilizaa mwili wa dhambi, na kifo cha Yesu Kristo ndio kilizaa. Ndio maana tukaambiwa kwamba wote waliompokea tumepewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Tunafanyika kuwa wana wa Mungu sio kwa mwili wa anguko, bali ni mwili wa toba. Akasema watu wanajaribu kutumia mwili wa dhambi kuishi kwenye nafasi ya uwana, kitu ambacho haiwezekani. Anasema akizungumzia waliookoka. Kwa nini wengi mwisho wa kwisha maisha yao wanakuwa wamekufa katika dhambi? Pamoja na jitihada zote ambazo mtu anajitahidi kumpendeza Mungu kwa mtazamo wake wa mwili huu, kwa akili yake inayowaza kutoka kwenye mwili huu, Kwa akili yake inavyofikiri kutoka kwenye mwili huu wa dhambi. Lakini siku ile anapoondoka, mwisho wake wa mimi nimeogopa. Mimi naogopa, sijui neema Mungu itoshe. Siku ile naondoka hapa, wazungu wanasema unfortunately, bila kudhania najikuta niko mahali ambapo siko nilikotarajia. Siko nilikotarajia. Kwa nini? Kwa sababu jitihada zangu zote zilitokana na mwili wa dhambi. Na katika somo lililopita tumejifunza tukaona, yani ile somo la uzao, tofauti ya uzao wa Mungu na uzao wa Adamu. Tulijifunza tukaona kwamba mwili wa dhambi chimbuko lake ni Adamu. Kwa maana hiyo, kwanza mwili huo wa dhambi haujui chochote kuhusiana na nafasi hii, haujui kitu. Kwa hiyo hata ukienda shuhudia mtu akikutukana, wewe msamehe bure tu, uelewe kabisa kwamba ni mwili huu ambaye wewe umeuendea, unataka kuuleta hapa. Sasa yeye haelewi hiyo lugha, nataka kumuingiza awe mwana, lakini hawezi kuelewa hilo kwa sababu ya mwili wa dhambi. Kwa hiyo sasa tatizo letu, anasema tunajaribu kutumia mwili wa dhambi ili kuishi kwenye nafasi ya uwana, kitu ambacho kamwe mpaka dunia itaisha hakitawezekana. Na siku kanisa litapata mafundisho hayo, wakaelewa hayo, wakayafahamu hayo. Ndio maana akaniambia yasomeni maandiko mwelewe. Kusoma sio issue, kuelewa umesoma nini na nini maana yake ndio kwenye issue. Kwa sababu wanaoteremka shimoni, watu ambao walisimama hapa duniani wakaitwa wana wa Mungu, na walipokufa kwenye mazishi hao wengine waliitwa majenerali. Sasa sisemi wote walienda huko, mimi kwa sababu nafundisha kwamba kuna ambao wameenda huko na kuna ambao wataenda, na sisi tukikaa vibaya tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ambao walikufa wakasemewa kwamba ni majenerali, wamevipiga vita vizuri. Paulo hakuna mtu alimsemea kwamba amevipiga vita vizuri, alisema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu aliupata ule uhakikisho, aliupata uhakikisho wa wapi anaenda. Kwa nini? Mwili huu wa rohoni ulikuwa hai kwa sababu ya toba ya kweli aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ilipofika siku yake ya kuondoka, yeye ni mwana na baba anamkaribisha nyumbani kwake. Alimuona, alimsikia akimwambia, sasa karibu nyumbani, wakati wako wa kuishi huko mbali na mimi umefikia ukomo. Nataka urudi nyumbani sasa ukakae na mimi, tafuta mtu wa kumkabidhi kazi. Ndio akayasema yale, akasema someni maandiko muyaelewe. Kwamba sasa Paulo yeye alijua kwamba mimi nimemaliza kazi narudi zangu nyumbani. Mimi ninayekufa ghafla najua nini kuhusu kuondoka kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nini kuhusu kuondoka kwangu? Maana anasema kwamba yasomeni maandiko na muelewe. Akasema mwili huu wa rohoni, mwili wa rohoni ndiye anayeelewa kuwa yeye ni mwana. Lakini mwili wa anguko wa dhambi kutokana na anguko haelewi na hajui kwamba yeye ni mwana. Kwa maana hiyo, mimi ambaye niliyeokoka napaswa nielewe hili hapa. Yesu alifunuliwa katika mwili wa dhambi ili mimi nidhihirishwe katika mwili wa rohoni, ili mwili huu wa rohoni uweze kuchukua hatamu baada ya wokovu wangu, baada nikishaokoka. Nikishaokoka tu, basi ile nguvu iliyomfufua Yesu ndiyo inaouvua ule mwili wa anguko uliobeba dhambi, alafu navikwa mwili wa toba ulio wa rohoni. Ndiposa sasa napata ufahamu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Napata ufahamu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Inakuwaje sisi tumeokoka alafu wengi hatuna ufahamu huo? Kwa sababu nikisema hatuna ufahamu huo sio kwamba hawasemi, wanatamka kila siku. Ndio maana akasema yasomeni maandiko muyaelewe. Kupata ufahamu ni jambo moja na kusema kile unachojua wewe ni jambo jingine. Yaani kupata ufahamu juu ya jambo hilo, kupata ufahamu juu ya hii nafasi hapa mwana kwamba imetokana na nini ni jambo moja tu, kwa sababu nimesoma kwamba Biblia inasema, Biblia inasema. Sasa tumebaki tu na Biblia inasema, Biblia inasema. Ninafahamu nini kuhusu hicho ambacho Biblia imesema? Ndio maana mimi huwa nasema kwamba Biblia bado imebeba, bado ni fumbo. Biblia bado haijachambua, ila imechambua ili kutufikishia sisi hapa, kulingana na lile somo tulisoma kwamba Mungu alijiintroduce kwa Ibrahimu ili aweze kufahamika kwamba yeye ni nani, lakini hakujiintroduce kwake in full. Alijiintroduce kwake kwa sehemu tu ndogo, akaingia kwenye utendaji wake kupitia Musa kwa sehemu pia, akasema yale matendo yake makuu yote yakaandikwa, akasema kupitia manabii wake wakafunua kwa sehemu, nao pia ilikuwa ni sehemu. Tumwache Yohana Mbatizaji alikuja kumwandaa. Yohana alikuja kumwandaa Yesu. Yesu naye alikuja, naye alidhihirishwa kwa sehemu. Kwa nini? Kwa sababu ni kitabu. Nakumbuka tulisema katika lile somo kwamba ni kitabu kinaandikwa. Kitabu hiki tutakikuta mbinguni. Ndio maana Biblia inasema kwamba na vitabu vikafunguliwa, na kitabu, yaani cha kwake ni kimoja tu kinachoandikwa habari zake. Kimoja tu. Ndio uelewe mbingu haijajaa wala haitajaa kwa sura watu wanafikiria kwamba kutakuwa na vitabu vingi pale. Hicho kimoja tu ndio kinatosha kutoa maelezo yote ya Mungu mpaka ikaruhusu jina langu likaandikwa pale. Anasema mwili wa rohoni ndiye ule unaoelewa ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa sababu mwili wa rohoni ni ule mwili ambao jana tulisema uliosulubishwa. Kwa maana ni mwili ambao uliokubali. Unajua, niseme hivi sasa, ngoja mimi nitafuta hii, nitakuja kuandika tena, maana tunafahamu tulishaandika. Niandikie hapa. Kuna kitu tunatakiwa tufahamu. Tumejifunza kuhusu kujisulubisha kwa Yesu, si ndio? Kusulubishwa, kujisulubisha kwa Yesu. Lakini swali, huko kujisulubisha kwenyewe si mpaka nitake mimi? Ndio hatua hii sasa leo. Ni kutaka kwangu. Kwa sababu Yesu hawezi kuja kunikamata, hiyo ni offense. Ni kosa la jinai. Hawezi kunikamata kwa nguvu. Ni kosa la jinai katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wakati Mungu anamuumba mwanadamu aliweka utashi ndani yake, ili mwanadamu huyu awe na maamuzi yake mwenyewe, nini anataka na nini hataki. Kwa hiyo chaguo langu ndio litaniingiza kwenye kujisulubisha mbele kwa Kristo Yesu, na chaguo langu ndio litanifanya nikatae. Sasa chaguo langu la kukataa linafanyika nikiwa tayari niko ndani ya wokovu, sio nje ya wokovu, kwa sababu siwezi kujisulubisha kabla sijampokea Yesu. Amina. Nampokea kwanza. Kwa hiyo jina la kuitwa kwamba nimeokoka linakuwepo kwangu. Nalitia jina la Yesu, nalitia jina la Bwana, Na mengine yote. Lakini sasa kutaka kwangu, sorry, kusulubishwa kwangu kunafanyika wakati nimeshaokoka. Nimesha unapoonekana ndani ya mtu huyu, ndiposa mtu huyu ataweza kuishi kama mwana. Ataweza kuishi kama mwana. Sasa unatafuta kwa nini watu hawawezi kuishi? Watu wameokoka lakini wanatenda dhambi. Watu wameokoka mbona tunashinda hivi? Watu wameokoka vile. Jibu umelipata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliingia ndani ya wokovu ili niusulubishe mwili wangu, kwa sababu siwezi kuusulubisha nje ya Kristo. Kwa hiyo ilinipasa niingie ndani kwanza. Lakini nilipoingia sikutaka, nilikataa. Na nilipokataa basi nikashindwa, nikabakia juu. Nabakia juu kwa maana bado naendelea kuwa mmiliki wa mwili huu wa dhambi. Na ninapoendelea kuwa mmiliki na miliki ule mwili wa dhambi, siwezi kuishi kama mwana wa Mungu hata nikafanya nini. Ndio maana leo tumeokoka, masengenyo yamezidi. Leo tumeokoka, unafiki umezidi. Leo tumeokoka lakini bado tunaishi kwenye hila na mengineo mengi ambayo tunayaona. Waongo ni sisi na mambo mengi, hata uzinzi sitaji. Wivu tuko nao sisi, ushindani tunao sisi, jeuri tunazo sisi, kebei tunazo sisi, dharau tunazo sisi, kila kitu. Kwa nini hatuishi kama wana? Hatuishi kama wana. Sasa hilo sasa ni kwa sababu mtu huyu bado amebeba mwili wa dhambi ambao hauwezi kamwe, ili neno amelisema kamwe, mpaka dunia inaisha, kamwe hautaweza kuishi kama mwana wa Mungu. Kuishi kama mwana wa Mungu. Sasa mtu anabaki, vita inayokuwa pale kwake mtu huyu inabaki kuwa hii. Anataka kuishi kwa maisha ya haya, lakini amebeba mwili huu, yani anataka kuishi maisha ya toba, lakini amebeba mwili wa anguko. Sasa huo mwili unawezaje? Kwa sababu maisha ya toba ni mtu ambaye alishaondolewa kwenye anguko akapandishwa juu. Bado mwili wa anguko upo na uko hai. Struggle, vita. Neema Mungu ikitosha, Mungu akakufungua macho ya rohoni, utayaona haya mambo mawili niliyoyasema hapa, sura ya utukufu na sura ya mauti. Utaiona kwa mtu. Hauhitaji kufunga na kuomba, utaiona, maana haijifichi, kwa sababu inakuwa imeanikwa kwenye paji la uso wa mtu huyu. Huo ndio utambulisho wake. Na sura hii ya utukufu na sura ya mauti haionekani kwa macho ya damu na nyama, haitatembea ikiwa imejiandika hapa, sio sura ya utukufu kwenye macho ya damu na nyama, hapana. Ama sura ya mauti kwenye macho ya damu na nyama, hapana. Mtu huyu anabakia kuwa ni yule yule kama Hellen mnavyomuona, lakini nikiingia katika roho, mbona naona mauti kwake huyu mtu? Mbona namuona anaimba sifa? Ndio niliyokugundua nayo ile siku ya kwanza. Umeelewa? Kwa nini nilikugundua? Ni macho hayo yalikuona. Uliposema mimi ni mtumishi wa Mungu, nikakwambia wewe sio mtumishi, sababu niliona mauti ndani yako. Niliona mwili wa dhambi ndani yako. Sikuuona mwili wa rohoni na sikuiona toba. Akaa ananiletea hiyo, unajua ameniletea na picha yako tena leo. Akaniletea picha na kuona uko kwenye kanisa. Yaani unavyoimba, na nafikiri wewe ni performer mzuri sana. Ukikaa kwenye stage ni performer mzuri sana. Yaani ningesema performer mzuri, unaweza uka entertain watu, unaweza ukawaburudisha watu in action wakati unavyoimba. Si ni kweli jamani? Mimi sijakuona ukiimba wewe. Si ni kweli? Mimi sijawahi kukuona wala hata sijui unaimbaje, lakini nimekuona hapa sasa hivi. Uko very active na umevaa suruali ya rangi ya kaki. Sio kaki, ni nyeupe lakini sio ile nyeupe kabisa. Wanaita off white ile ambaye haijang'ara kabisa.
Unaimba na unaimba na una entertain, una entertain, una entertain, ndio nikapitishiwa vup. Huyu ndani yake hakuna utukufu, lakini amebeba mwili huu, ila sasa sio sasa hivi, yani sasa nilikuwa nafundishwa, sasa nikaletewa wewe. Amebeba, yani yuko kwenye mwili wa dhambi, anajaribu kuingia hapa ili afanye yale yanayofanyika hapa, lakini ni ngumu kwa sababu ndani yake kuna mauti. Kwa maana hiyo ni kwamba kile anachokifanya hapa mbele, yani hapo sasa ndipo kwa naonyeshwa kwenye kanisa lilikuwa limejaa watu, kile anachokifanya hapo mbele hakiwezi kuzaa toba, hakiwezi kuzaa toba. Ndio maana unaweza mtu akasimama akahubiri, akahubiri, sasa achana na wewe uliokuwa unaimba, akahubiri kweli, anachohubiri unaona kweli, ili neno ili neno neno, lakini mwisho wa kumaliza kila kitu hakuna toba itazaliwa ndani ya yale mahubiri. Kwa maana yake hakuna badiliko litakalotokea kwa wale waliokuwa wanasikiliza, na kwa maana yake ni kwamba haitadumu, baada ya muda fulani ita fade out, kwa sababu hakuna bakuli ambalo liko pale tayari kwa ajili ya kupokea. Kwa hiyo itabaki pale juu, ina hang, ina hang, ina hang, alafu inaenda, kwa sababu imekosa makao. Hii haiwezi, toba haiwezi kubebwa na mwili wa dhambi. Kwa hiyo wakati mwili ni wa dhambi umekaa kwenye anguko, ile toba itazunguka tu hapo, itazunguka hapo, itakosa makao, mwisho itarudi kwao, na yule mtu atabakia na mauti. Na ndio leo tuna watu kanisani, watu ambao wanatembea na mauti, watu ambao wamebeba mauti, lakini kila itwapo leo wana wachungaji wao wenye nguvu, wanaonekana wana nguvu za kiroho, wanaambiwa wana upako kuhubiri, lakini hakuna kitu kinaitwa upako hapo. Tunatafuta hii iliyobeba toba. Hicho ndicho ambacho kinatakiwa kiachiliwe. Kwa hiyo sasa nikaonyeshwa wewe hivyo, nikaambiwa kwamba hiki hakiwezi kuzaliwa hapo. Na nikaambiwa tunamuona huyu tunaona hao wachungaji walikuwepo hapo wao. Laiti wangeiona hii ndani yake. Laiti wangeiona hii ndani yake, wasingempa nafasi ya kusimama hapo. Kwa nini? Kile kilichoko ndani yake, ndani ya mwili huu, ndicho ambacho kinatoka sasa. Sababu nimesema haya yanaonekana rohoni na utendaji wake yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakati unapoachilia, unaachilia mauti na sio utukufu. Na ndio utashangaa mtu atakaa pale, unakuta mtu mwingine, mtu anaweza kusema mimi kweli nilikuwa nimeokoka, nilikuwa kanisani, nilikuwa hivi na hivi, lakini tangu nimekuja hapo pale huko alikokwenda, naona maisha yangu yamebadilika. Naona maisha yangu yamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu alipofika pale alikutana na hii sura ya utukufu, na ile sura ya utukufu sasa ikavunja ile nguvu. Lile neno ikavunja ile nguvu kwenye mwili wa dhambi. Mwili wa dhambi ukawa hauna jinsi ila kusarenda. Kwa hiyo ikasarenda, huyu mtu akajisulubisha, akataka na kujisulubisha kwa alikuwa ameokoka miaka mingi, lakini sasa wakati huo ndo ametaka kujisulubisha. Kwa hiyo kama ile unakuta akataka sasa. Kwa hiyo kwa yale maamuzi ya kutaka kwake ndio Kristo Yesu akaja akayavua haya mavazi haya magwanda, akamvisha haya, umauti ukaondoka, akaanza kuona utukufu, akaanza kuona vitu vya tofauti, akaanza kuona nuru ya Kristo Yesu katika maisha yake. Lakini leo tuko ndani ya wokovu. Mwambie mtu anaona nini kwa ajili ya Kristo. Ni kama ni hadithi ya Bunuwasi. Anasema habari za Yesu, lakini mimi nataka unionyeshe sura ya utukufu. Ndio ninayoitaka. Kwa sababu sio maneno, sio yanayotoka katika kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo mwili wa dhambi hauwezi kamwe kuishi kama mwana wa Mungu. Nabakia nini? Acting na sanaa. Haleluya. Sasa zimeisha hizi. Bado hii hapa mwisho. Hii ya kujitoa. Hii ya kusoma maandiko ndio alinipeleka kwenye Luka. Tuyasoma haya maandiko ili sasa niondoke zangu hapa. Akanipeleka kwenye Luka sura ya, ndio nilikuwa nayatafuta ya maandiko nikayapata, sura ya 24 hiyo.
Akasema, sura 24 mstari wa 44 mpaka 46, nitaisoma yote ili kuleta maana. Akasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Walikuwa wanasoma Zaburi, walikuwa wanasoma vitabu vya manabii, walikuwa wanasoma Torati, lakini hawakuwa wanaelewa kitu mpaka Kristo Yesu aliyebeba sura ya utukufu alipokuja na kuyafunua kwao, wakayaelewa maandiko. Mstari wa 46 anasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Kwa hiyo sasa wale ambao walikuwa hao wanaishi na Yesu wakati huo, wao ndio waliwekwa wawe mashahidi wa yale yaliyoandikwa katika Torati na Musa, yaliyoandikwa kwa manabii na hata yaliyoandikwa kwenye Zaburi. Wakaambiwa kwamba nyinyi sasa ndio mmepewa kuwa mashahidi wa mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu mmeyaona. Hapa anasema nao akiwa alishafufuka. Kwa hiyo habari zilieleza habari za kufufuka, lakini walikuwa bado haijaingia akilini. Anasema, na ndio kile nikasema hapa, nyinyi kuna kaeni vizuri sana, mjifunze vizuri sana jamani, nyinyi watoto wa nyumba hii. Amin. Kaeni mjifunze vizuri sana, kwa sababu kuna wakati utafika kweli mtakapokuja kuyaelewa haya mtatamani mtatamani. Ni vizuri mkayaelewa wakati huo, mkayaelewa wakati tayari mlishayaruhusu yakatende kazi ndani yenu, mtamtukuza Mungu. Amina. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Ndio akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mawinguni, wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu. Biashara ikaishia hapo. Alisema nao akawafunulia yale maandiko. Sasa ndio wakafunguka, hivi kumbe ndio hivyo, but it was too late, kwa sababu waliyaelewa maandiko wakati Yesu ndo anaondoka, wakati anaenda zake. Kwa hiyo hiyo kuyaelewa maandiko na mwili huo wa dhambi, kama hautaweza kuweza kuishi kama mwana wa Mungu, alinipa Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, mahali ambapo Mungu alijuta kwa nini alimuumba mwanadamu, kwa nini alimfanya mwanadamu. Alijuta kwa sababu ya huu mwili wa dhambi. Kwa hiyo hii ya mwisho sasa, mwili hauwezi kujitoa kwa Kristo. Mwili wa dhambi hauwezi kujitoa kwa Kristo katika kuishi, katika kutenda na katika kunena. Na haya ni maeneo ambayo kila itwapo leo twajikwaa nayo katika kuishi kwetu, twajikwaa katika kutenda kwetu, twajikwaa katika maneno ya vinywa vyetu. Alafu tunasahau. Unajua, this is so funny. Mimi vitu vingine namtafakari Kristo Yesu, alafu nasema naomba uendelee tu kunifundisha na kunifunulia na kunisaidia Roho Mtakatifu niweze kuishi katika haya. Kwa sababu twaendelea kujikwaa kila siku katika haya, alafu twaendelea kupromote mwili wa dhambi. Tukisema sisi jamani, sisi jamani, sisi jamani. Naendelea kuishi katika haya, naendelea kuyatenda haya, naendelea kuyanena haya bila kufanya juhudi zozote za kuachana na huu mwili wa dhambi, ili niweze kuishi katika mwili wa rohoni, niweze kuishi kama mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuishi kuzoelea dhambi, hilo ni jambo lingine, na kuna kuanguka na kuinuka. Mwenye haki akianguka hata mara saba atainuka tena, lakini sio mwenye haki akiishi kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye haki anapoishi hapa kwenye dhambi amebeba mwili huu, kwa sababu ndio makao yake, ndio maana anaishi hapo. Mwili wa dhambi ni makao ya dhambi, ndio maana dhambi inaishi ndani yake. Amina. Na kutenda kwema kwake itakuwa ni kwa nadra sana. Imekuwa ni jambo la kawaida ndani ya makanisa yetu kukubali kwamba tuna watu ambao wanatenda vibaya na tumewa accept, tumewaelewa, tumewa acknowledge, tumewatambua na tumewa accept wakae na sisi, kitu ambacho ni kosa. Tunafuga mwili wa dhambi, kwa sababu huyu mtu ukimtambua, ukitambua kwamba Maanake mtu huyu hana jema hata moja analolitenda, kwa maana ni mchokozi, ni mzushi, ana mambo yote anayo yeye na anaishi nayo hapo, kila siku anaishi nayo pale. Sasa huyu mtu huwezi kusema kwamba ni mwili tu, kwa hiyo sisi kwa wana wa Mungu, unajua hata glasi zikikaa kabatini lazima zichokozane. Huo ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuanguka nimesema, lakini kuna kuishi katika hayo, na kuishi katika hayo ndio utaendelea kuyatenda hayo. Utaishi katika kuyatenda hayo, utaishi katika kuyanena hayo. Mimi nimeshuhudia watu wangu wanaongea matusi ya ajabu ya nguoni, tena watumishi wa Mungu wengine bila aibu. Na waangalia nasema, jamani, hata ile haya ya uso tu, achaneni na wokovu, haya ya uso tu huna. Lakini hana haya ya uso. Kwa nini? Mwili wa dhambi ndio uko ndani yake, anaishi na mwili wa dhambi. Mwili wa dhambi hauogopi kunena chochote ambacho sio cha Mungu. Sasa huyu huwezi kusema alianguka, anaishi katika hayo. Moyo wake umejaa hayo anayoyasema. Na ndio maana Yesu akasema kwamba yanamtoka mtu ndio najisi. Maana sasa ndani yake kuna unajisi. Unajisi unakaa kwenye mwili wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana, na sio kwenye mwili wa rohoni. Mungu wangu na Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya tafakari hii ya asubuhi ambayo umetupatia fupi, ukitufunulia kuhusu mwili wa rohoni. Ninalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya elimu hii ambayo Bwana umetupa, na umetupa changamoto ya kuyasoma maandiko na kuyaelewa. Nani anayeweza kutuelimisha isipokuwa Roho wako Mtakatifu? Basi Roho Mtakatifu, tunaomba katika siku nzima tunapotafakari neno hili, endelea kututafakarisha, ukiendelea kutufundisha, ukiendelea kutufunulia na ukiendelea kutushauri na kutusaidia kuyaelewa maandiko. Zaidi ya yote ukitufariji katika hayo. Pale mahali ambapo yatakuwa onekana kwamba ni magumu sisi kuyaweza, faraja yako na ikaonekane kutuwezesha kuweza, ikaonekane wepesi wake na jinsi ambavyo inavyoweza kuwa jepesi kwa sisi kuweza kuishi katika hayo. Baba yangu na Mungu wangu, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Wacha siku ya leo Bwana tuseme wewe ni Ebeneza katika maisha yetu, katika jina la Yesu.